Kwamba mmeandaa mchezo kwa ajili ya kutafuta burudani na kuwa nyinyi wenyewe karibu, kwa maana watumishi, na tukasema michezo ni furaha, michezo ni sehemu ya kazi. Sasa ilikuwa mkurugenzi wa uchaguzi awepo hapa ili ku-officiate rasmi mchezo wa leo, lakini kama mnavyofahamu na alivyoambia jana, majukumu ni mengi. Tutatengeneza timu ya makao makuu, na nyinyi hapa leo mliokuwa mko tofauti Simba na Yanga hapa, mtakuwa timu moja. Kwa hiyo nyinyi mnatengeneza timu yenu moja leo ambayo itakuwa inapambana na timu kabambe ya wababe. Kwa hiyo na sisi tunaanza mazoezi, tutakuwa tunafanya huko huko kwenye uboreshaji. Na baada ya kusema hayo, nasema kwamba swala hili liendelee la michezo, na mmetuvutia sisi uongozi, tunafikiri na sisi tuwe na timu yetu kama TANESCO walivyokuwa na timu yao, kama Bandari walivyokuwa na timu yao. Kwa hiyo hata haya mazoezi haya yakiisha, tutatafuta timu nzuri ya wachezaji wazuri ambao watakuwa ni sehemu ya ofisi yetu.
Kwa idara yangu mimi hii ni sehemu ya kutoa elimu. Tunatumia michezo, tunatumia matamasha kama haya. Kwa hiyo nimeipenda kwa kweli. Na kama alivyoahidi, makao makuu tutakuwa na timu. Tunachotamani tu wenzetu, msiache kabisa hiki kitu. Ni kigumu kuanza. Tunajua mpaka mmefikia hatua ya kufika uwanjani leo, pamoja na heka heka za BVR, ukizibeba nne tu zile msuli umetoka. Kwa kweli niwapongeze na tuwatie moyo, na mtawala hapa ameahidi kuendelea kusapoti.
Piga nyavu sasa, piga hapo hapo. Sasa je,
Issue sio hivyo, yaani mimi nasema kitu.
Mwisho hapo unarudi wao.
Mpira urudi. Maliza mpira.
Dakika 5 watu walikuwa wanambeba mgongoni.